Welcome to podcast episode 2. Leo tutaanza na historia fupi kabla tujaenda kwenye kipengele, kila kipengele cha CWBI. Tutaanza chapter mbalimbali za kuweza kufungua wewe akili kwanza. Kabla hujaelewa tafakari hii ambayo nimeweza kuiandaa mimi, kwanza tujue kwanza dunia ilitoka wapi, inaelekea wapi, na ni kwa namna gani tunaweza kufanya mapinduzi katika jamii yetu inayotuzunguka. Tukianza kwa historia, awali nilishaongea kwamba dunia imepitia sehemu kila phases za utawala, na utawala umeanza tangia awali, mababu na mababu walianza kina Abraham walitawaliwa, walianza kina Musa walitawaliwa, hata kwa enzi za Homo sapiens huko kulikuwa kuna utawala, madinosaur walitawala duniani. Hata kwa wanyama, crocodile was the biggest animal kwenye animal cycle, yeye ndiye alikuwa the prey, hana prey mwingine. Lakini kwa sasa hivi simba ndo yuko juu kuliko wote, amemshusha mamba. So dunia imekuwaga hivyo, inakuwa ina interchange, ina change, ina circulate. Now as I wonder, maybe after a million years, this kind of human being kama sisi hatuta extinct, tutapatikana human beings ambao watakuwa more very advanced. Hata structure yao nadhani itakuwa more ndogo le maybe, au watajaribu kubadilika, kwa sababu as the more people science grow, they try to improve the human nature. Labda wanaweza wakagundua binadamu awe fast enough, awe resilient, aweze kujikinga na magonjwa, au awe super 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 strong, kitu kama supernatural hivi. I think we will go there. Science and the world, as times go, human nature inabadilika and be more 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 advanced. Okay, so tukija kwa makala yetu, tujue kwanza what was the proper stage ya development ya dunia. Tukianza duniani, tutakuja Europe, tutakuja Africa na tutakuja kwenye nchi yetu Tanzania. Duniani development ilianza tangia pale tulianza kujielewa Adam na Hawa, pale ambapo walifanya makosa wakatolewa waweze kujitegemea. Pale ndo society level ikaanza. Binadamu alikuwa anatengeneza chakula, binadamu alikuwa analima, binadamu alikuwa anafuga wanyama, binadamu alikuwa anafanya vyote, lakini alikuwa anafanya kwa namna ya kusurvive, ya kufeed familia yake, ya kuweza kuishi, kujikinga na njaa, hata na majanga yote yanayotokea mbeleni, vitu kama hivyo. As dunia ilivyokuwa ikakuwa, watu wakaongezeka, watu wakaanza kutengeneza vyakula zaidi na zaidi, na pia kukatokea na mkanganyiko wa majukumu. Hiyo ilikuwa division of labor, kwamba watu wa rika hili wanafanya hivi, watu wa rika hili wanafanya hivi, watu wa rika hivi wanafanya hivi, au sio? Na kwenye division of labor kukatokea hata kuna jamii zingine zilikuwa zina specialize kwenye jambo fulani. Society zingine unakuta wao ilikuwa ni hunter gathering, wao wanawinda, wanahama sehemu wanaenda kuwinda. Shughuli zao zilikuwa uwindaji, hawalimi. Wengine walikuwa wakulima, wanalima mazao, wanalima mtama, wanalima mahindi, wanalima ngano, ni mazao ya nafaka. Wengine walikuwa watengenezaji chungu, wafinyanzi, yani they know how to make art, wanatengeneza sanaa yoyote, wanachora, wanafanya hivyo. Wengine walikuwa wanatengeneza chuma, vyote hivyo. Kwa binadamu wakaanza kuspecialize. So kufikia hiyo stage, binadamu alikuwa anahitaji kutimiza majukumu yake. Wewe unaochimba chuma utahitaji kula. Unapata wapi chakula? Unatafuta chakula. Wewe unao hunt, hautakula nyama kila siku, utahitaji chakula. Wewe unao hunt, utahitaji mishale, utahitaji mikuki. Wewe unaofuga utahitaji majembe, vitendea kazi. Pale ndo shughuli zikaanza kuinterconnect. Pale kuna uchumi ambapo neno demand and supply zikaanza, uchumi ukaanzia pale. Jamii ambayo haina kitu fulani inapata kwa kitu kingine, zile mchanganyiko zikawa trade, na hizi zikawa bilateral trade, kwamba jamii hii inanufaika na jamii hii, jamii hii inanufaika na jamii hii, au sio? Kwa hapo kipindi hicho binadamu alikuwa anaishi kulingana na kutegemeana. Ha? Mtu alikuwa anafanya biashara kwa kile ambacho hana, au sio? Lakini baadaye zaidi jamii zinakuwa zinaongezeka, eh? Kama kilima kinatakiwa kiwe juu, eh? Ma shughuli zinakuwa nyingi. Mind you, binadamu wanavyozidi kuongezeka ndo ufanisi au hata ugunduzi unazidi kuwa mjuu, majukumu yanakuwa mengi, au sio? So pale unakuta ile gharama labda walikuwa wanaona ni gharama ya kwamba kila siku unaenda kununua huku, kila siku unaenda kununua huku, kila siku unaenda kununua huku. Zile changamoto zile wakaona kwa nini tusi-influence, eh? Na ile greed ikaanza, yani tamaa ya viongozi au sehemu baadhi ya jamii, kwa nini tuweze kuanza tutawale jamii zingine, eh? Kwa ile curiosity, jinsi ya kujifunza, kwa nini na mimi siweze kutengeneza chuma? Kwa nini na mimi siwezi? Kwa sababu baada ya kuona manufaa ya hiyo biashara, kuna jamii zingine zinahitaji, ndio zikaanza system ya scramble of society. Kwa huu ukoloni haukuanza Afrika, ukoloni ulianza tangia zamani, mabibi na zamani na zamani, kwamba unaangalia sehemu ambapo hakuna resource unaweza kuoppress na unaweza kuchukua resources zikakunufaisha kwako. Na hizo zilianza tu zamani. Kuna societies za kina za kule kina Alexandria, kuna society za Great Persia, kuna society za Asia, the dynasty mbalimbali zilizofungua. Kuna hata Afrika nazo Misri zilianza, hata kwenye hizi societies Khoisan, Bantu people walikuwa wanatawaliana, kwa walikuwa wanajenga zile kingdoms, Kabaka kingdoms, walikuwa wanaweka zile kingdoms ili kuweza ku manipulate the resources, na ili swala sio lile hakwenda darasani, alikuwa hana degree, walikuwa wanajua kabisa if tutaweza kuteka jamii hizi tukaziweza zikawa za kwetu, tunaweza kufanya chochote. Kwa au swala la kutawaliwa walianza hapo hapo, ku create, walianza jinsi means za ku create wealth. The most way to create wealth is to look at loopholes that you can exploit resources. Ha? Hii ilikuwa the old version. New version, kuna several ways ku exploit resources. So lazima umexploit mtu, umpige, umue au vita. New method zipo sasa hivi ko, lakini the basic formula ndo ile you look the place where you can exploit resources. Hicho ndo kitu cha kwanza kutambua if you wanna create wealth. Tafuta sehemu ambacho unaweza kuexploit resources, either kwa elimu, either kwa uwezo wa pesa zako, either kwa kujua kuna rasilimali watu, vitu kama hivyo.
So stage ilipotoka huko kwenye society, zikaanza chiefdoms, zikaanza kingdoms. Kuna chief wengi wakatokea, Chief Kabaka, hapo watu wamekuwa wengi. So the more waliweza ku create wealth, wakaanza ku build kingdoms, au sio? Wana build kingdoms, wana build ile system ya kuweza kuwa dominance. Na kwa wakati ule kubuild hizo kingdom unatengeneza army. Tunaongelea enzi za mababu, army. So kulikuwa kuna army nyingi sana enzi hizo, the Crusader, the Spartans, kuna wale the Roman, the Galatians, kuna wanajeshi wengi walizalishwa, okay? Ili kuweza kuweka dominance that you build. Kubuild dominance lazima build army, build the best kingdom ambayo haiwezi kutawaliwa, kubuild the best architects, kubuild the best kubuild vitu ambavyo vinaweza kutumika kama rasilimali ya ufalme, kuchukua dhahabu, vitu kama hivyo. Na kingdom mbalimbali ziliweza kufanya hivyo. Kwa mfano Egypt, walijenga hizo pyramids, pharaohs, na waliweza kuweza kuspread their influence mpaka wakaenda South Sudan, kuna Nubians, hata Sudan zipo Meroe, kuna huko pyramid tena. Sudan they are more pyramid than Egypt. Yeah, people kama mjui sema Egypt though they have the bigger ones. So baada ya kubuild the kingdoms, hapo unaanza kujenga influence. How do you build influence? That is the power, the power of your nation. Eh? Army yako imeweza kuweka war, eh? Imeweza kupambana, ikabuild, ikaua, ikatawala. Sasa kingdom, wafalme na maqueen walikuwa na build influence kazi zile society. Na influence ina build nini? Kwa Greek walianza sheria, democracy. Democracy is the best way to build influence to people. People need something to believe in. Religion, kwenye dini ya Ukristo, kwenye dini ya Uislamu zilikuwa zina build influence. Mtu akimwona mtu missionary anaamini kwamba ni mtu ambaye is a good person. Okay, mtu akimwona shehe is a good person. So they used influence to influence their voice, their option to the people. Okay, so as times go, these are always the hizi ni the same method watu wanazitumia zile zile mpaka sasa hivi kwenye nucleus hii. People create wealth kwa njia hizo. Big nation, they tend to look place where they can use exploit resources in the means of economy to produce at low cost and be able to sell at high cost to benefit their shareholders. Kwa Kiswahili hapo naweza kusema wanatafuta sehemu ambazo wanaweza kufanya production, wanaweza kuzalisha kwa bei ndogo na kuweza kuuza kwa bei kubwa ili waweze kuwanufaisha wale walionunua hisa kwao. Na hizo tumeziona na nyingi. Kwa mfano Nestle ni kampuni kubwa sana ya inayodili na kuzalisha maziwa. Resources zake ni nchi za Afrika, wananunua vitu huku, malighafi wananunua South Africa, lakini end product wanaziuza Switzerland. Apple simu zinaproduziwa China, lakini zinauziwa Marekani with a high price. In Africa vitu vingi huku tunalima, tunafanya biashara, kampuni zinaanzisha biashara huko. Sasa hivi kumetokea hata startups nyingi ambazo mtu anashindwa kuweza kufungua kwao, anakuja huku Anaanzisha the same mode of startups, anapata the incentives zile zile, kwa sababu huku hakuna zile loopholes za sheria za kubana startups za tech. Anaweza kutest his own technology, ikaona ikafanya kazi, akairudisha, akasell with a lump sum of money. So exploitation, it is in a good way kwamba if you are able to exploit resources, basi unaweza kuka create wealth. Okay, so the topic of today is to show you how can you be, unaweza nini kufikiria kwamba exploitation ya create wealth inakuwaje. So asanteni sana kwa kunisikiliza mpaka mwisho. Ya leo ilikuwa ndefu kidogo, dakika 15. I hope mmejifunza mambo mengi. Please endelea kutufuatilia podcast yetu. This is Kassin Trend by CWI. Follow account yetu Instagram, YouTube, WhatsApp, Facebook kwa jina Kassin Trends. Keep following us and stay with us. Ciao. Till next time.